Naam, bwana, miongoni mwa watu ambao wanaondoka kwa furaha kwenye usiku wa tuzo ni sambamba na madam ambao anaitwa Mariam Ismail, mmoja kati ya watu ambao wameshafanya makubwa na still wanafanya makubwa. Muda huu anafahamika kama jina la Zora, kunako tamthilia inayojulikana kwa jina la Zora inayoruka kupitia sinema zetu. Tunazungumza naye atuambie furaha yake ipoje kwenye hili. Madam, hongera.
Shukrani sana.
Mzima lakini?
Mimi ni mzima, sijui wewe.
Mungu ni mwema. Natamani nifahamu furaha yako ipoje kwenye hili.
Kikweli nina furaha sana kwa sababu ukiangalia nominees wote walikuwa wamefanya vizuri sana, kwa hiyo kuibuka kidedea sio kazi ndogo. Na furaha, yes.
Umechukua tuzo ngapi?
Mmoja tu.
Na matarajio yetu ilikuwa ni tuzo ngapi?
More than.
Moja.
Japo so far mimi ni multiple award winner, kwa hiyo hii ni moja wapo. So nadhani huko mbeleni nategemea vingi zaidi na vizuri zaidi.
Tulitarajia tuchukue more than, tumepata moja. Unahisi kuna namna fulani hivi vitu havijakaa sawa ama shida nini?
Hapana, sio kwamba vijakaa sawa. Mimi naona viko sawa kwa sababu kila aliyechukua amedeserve, so it's only the matter of time. Yeah.
Yupi alikuwa ni competitor wako ambao alikuwa anakuumiza kichwa sana? Nikikosa mimi atachukua yule.
Honestly, competitor. Mi nafanya, mi naigiza for me, I do me, mi siko kwenye competition. Yeah, kwa hiyo sijui miss sijui yani. Yeah, ni mimi tu. Nimejiona mimi.
Binafsi mara kadhaa nilikuwa najaribu kuposti picha za wote ambao walikuwa wapo kwenye ile category. Nikaona mchujo ulikuwa umelala kama sio kwako au kwa Bistar. Nikasema hawa wawili ndio watu ambao wengi walikuwa wanawatarajia. Na ndio ndivyo ambavyo tumeona. Umechukua wewe moja, Bistar amechukua mbili. Swali langu la msingi, unahisi Bistar ni mzuri zaidi yako, yeye kachukua mbili, umechukua moja?
Bistar yuko vizuri. Vizuri sana na bado wasanii wadogo bado wanaendelea kujifunza kwake. Mimi mwenyewe pia bado naendelea kujifunza kwake kwa sababu ni mkongwe. Yeah, yeye ni mzuri na mimi ni mzuri kivyangu. Kwa upande wangu ni mzuri na yeye ni mzuri kivyake. So I think yeyote aliyechukua amedeserve. Yeah.
Tukumbushe tuzo gani inaitwaje hiyo?
Hii ni best actress. Yeah, the best actress.
2026.
Yeah, 2026.
Unahisi ulistahili kuchukua?
Nilistahili, obvious.
Sasa turudi kwenye kazi yako ya Zora wala kwa uchache. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kushiriki mule na
Rahisi kiasi gani? What do you mean rahisi?
kwamba ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuwepo kwenye Zora ama kwako ilikuwa ni ngumu? Ulitafutwa na JB as a director ama ilikuwaje?
Of course alinitafuta. Nadhani mwenyewe kaona kazi yake inanifaa. Script yake imemwona Zora, of which yeye mwenyewe jicho lake limeangukia kwangu, so ni kazi nzuri, tunafanya vizuri na inaenda vizuri na we are still shooting it. Yeah.
Kwa vile ambavyo umeigiza walau kwa sini chache au episode chache chache zilizotoka, unahisi Zora inakwenda kumpeleka zaidi Mariam Ismail zaidi hapa alipo?
Yes, itanivusha mahali fulani.
Tuambieje sasa wale ambao hawajawahi kuitazama Zora?
Bwana, watakuwa wanakosa mengi. Sina cha kuambia zaidi ya kuambia kwamba wanakosa mengi ambao hawaitazami Zora, na washauri wakaangalie kwa sababu Zora inafundisha, ina vitu vingi vya mafunzo, inaelimisha, inaburudisha, iko flexible kote kote ipo. Kwa hiyo it's better wakaangalia.
Kwenye Zora kuna chochote ambacho umeigiza ambacho kiligusa maisha yako?
So far bado, labda mbeleni kwa sababu bado tuna shoot, so sijajua huko mbele, lakini so far bado.
Haya bwana, nakutakia siku mwema na hongera kwa hiyo tuzo.
Shukran sana.
Hizi tuzo hizi mbili nilizikosa Arusha. Hizi mbili. Mchezo ni huu, sikumbuki mwaka, sijui miaka 5 iliyopita. Lakini ilikuwa hiyo msanii bora wa kike, msanii bora wa kike chaguo la watazamaji. Alafu mchezo ni huo Kombolela. Nilikosa zote Arusha. Sikukata tamaa. Sikukata tamaa, nikaona inawezekana kuna nilipokosea kidogo au wanataka niongeze bidii zaidi. Kwa hiyo nimeongeza bidii zaidi, nimezipata zote mbili.
Tumdedicate nani sasa hizi tuzo zetu mbili za usiku wa leo?
Mashabiki zangu. Mashabiki, mimi bila mashabiki sio mimi. Haswa wa TikTok. Mashabiki zangu wa TikTok. Mimi nikitua neno tu wao wamelidaka. Maneno yangu wanayapaisha sana sana tena sana. Yaani wanayapaisha. Yaani nikisema neno hili, mtu sura ya kwake yeye lakini sauti naijisikia ya kwangu. Kwa hiyo huu ni upenzi wao.
TikTok wamenifikisha hapa leo.
Ni mkongwe kwenye sanaa, pia ni mtu ambaye ushafanya mambo mengi. Kabla ya kutajwa walau kipengele kimoja, wewe ulikuwepo. Ulikuwa una hofu kwamba huenda nikapata au nikakosa?
Sikuwa na hofu. Sikuwa na hofu. Mimi ni mkongwe, kwani niwe na hofu? Ya, unajua kukosa tuzo eti sio wewe kuwa sio msanii bora wa kike au sio msanii bora. Sio kweli, hii ni motisha tu. Umenielewa eh? Hii ni motisha tu. Lakini ya kukuongezea wewe kumbe na ninachokifanya watu wanakifurahia. Lakini sio eti mimi nimepata mimi ni mshindi kuliko watu wote, sio kweli. Kwa sababu hata kwenye Kombolela sichezi peke yangu ujue. Mimi niko na familia yangu. Wanatoa neno, natoa neno, yani hivyo. Kwa hiyo anatakiwa mshindi mmoja, ndio nimepata mimi.
Kuna yeyote ambaye ulikuwa unamhofia walau kwenye kila kategori ulipoweka, kama sio mimi atakuwa yule pale, akikosa huyu nachukua mimi?
Sina ninaomhofia ila nawajua wako vizuri. Mariam Ismail.
Kuna moment moja niona mlikumbatiana pale na Mariam Ismail baada ya wewe kushuka umechukua tuzo yako ya pili. Ilikuwa na nini moyoni?
Mariam Ismail mimi ni mama yake, kwa watu ambao labda hawajui, maana naona kwenye mitandao wanaweka picha zetu, yani kama vile kugombanisha haswa nyie Nyundo. Umeona eh? Mimi yule hamwezi kunigombanisha naye, mashabiki hawezi kutugombanisha sisi tunaojitambua. Mariam anajitambua. Mariam ananiheshimu sana sana. I wish ungekuwepo pale, kuna maneno gani kaniambia ungefurahi sana. Ananiheshimu na ni rafiki yangu sana. Unajua watu mpaka uwe naye huku huku mmepiga mapicha mtu akajua ni rafiki yako. Hapana. Yule ni rafiki yangu sana, tunasafiri wote mikoani, tunaenda huku, yani tunapeana ushauri. Na pale amesema mama, unastahili, hongera sana, tuko nyuma yako, yani tunafuata nyayo zako. Ndio alichokiongea.
Sasa ukitoa wasanii kwamba wewe na Kobisi kushiriki kwenye hizi tuzo, kuna tamthilia ya Kombolela na yenyewe ilikuwepo, kuna category kama sio mbili au tatu. Hakuna hata moja ambayo imepata. Kama wasanii unahisi kuna namna fulani imewarudisha nyuma kusema yote tuliyofanya yale hayaonekani?
Mimi changu nimejiuliza tu kwa sababu nimepata msanii bora wa kike, msanii bora wa kike chaguo la watazamaji kwenye tamthilia ipi? Kombolela. Kwa nini sipite? Kwa hiyo mimi sijajua. Hapo ndo sijajua maana yake ni nini, lakini mimi ninaotajwa mshindi wa mwaka nimetoka kwenye hiyo tamthilia ambayo ina mwandishi, kuna producer humo, kuna wanaonisimamia upande wa sauti, kuna wanaonisomea mascript, wanaonisimamia mimi wametokea Kombolela.
Tutumie uzoefu wako, tutumie ukongo wako kwenye sanaa. Kukosa tuzo Kobisi, kupata Ahmed Salim kwa maana kwamba Gabo, unahisi imestahili ama kuna kwa kipindi hiki ambacho wengi wanaamini kwamba Gabo na nini Kobisi kafanya mengi sana?
Ndo nasema ushindi wa kazi zetu sio tuzo. Umeelewa? Yaani swali lako unalenga kuwa labda Kobisi ndo alikuwa anastahili, si ndio? Basi tubaki hivyo. Lakini niseme tu kupata tuzo sio kuwa wewe ni bora zaidi kuliko wenzio. Umeelewa? Kwa hiyo wote wanafanya hivyo na hiyo ni kazi ya majaji. Wao majaji labda wana vigezo vyao wanavyovijua wao wenyewe. Kwa sababu mimi sikuwepo kwenye hicho chumba cha majaji.